Habari gani?
Nzuri.
Tumepata hii SMS yako, unataka kupatanishwa. Okay, ulikosana na bwanako wakati wa kura eh?
Nilienda ushago wakati wa kura kupiga kura. Alafu nikakaakaa na mtoto alikuwa anatusumbuanga na kugonjeka. Tumetembea hospitali na imekataa. Sasa nilimwambia bado ninamshughulikia mtoto kumtibu. Baadaye ananipigia simu juzi akaniambia ameoa, na sister yake alitangulia kuniambia ati wewe jipanga, jipanga abu ameoa.
Ati ujipange usirudi Nairobi.
Nisirudi kwao, ati nijipange na huyo mtoto brother yake ameoa. Ikakaa kidogo nikamuuliza umeoa, umeamua kuoa na mtoto unaniacha naye kama ni mgonjwa hivi, tumehangaika hospitali hakuna ugonjwa, damu ndio inaongezwa. Akasema mimi sijaoa. Nikasema sawa, kama hujaoa nitumie pesa nirudi huko. Akakataa kunitumia pesa. Ndio nikajuzi akaniambia ati ameoa. Mimi sasa jui maneno yangu.
Juzi akakwambia sasa ati ameoa, ajui maneno yako. Na huyu mtoto anaugua nini?
Huyu mtoto ni kama anasumbuliwa na mademons ama sijui.
Demons.
Juu nimeenda Kenyatta hakuna ugonjwa. Nilienda Mbagathi wakanitransfer Mathari Hospital, wakapima akili yake hakuna ugonjwa. Wakaniambia mtoto ako normal. Sasa nikahangaika, mimi nimehangaika na mtoto peke yangu, nimehangaika, pesa zangu zimeenda zote, akaunti zangu zimebaki bure kabisa. Na baba yake ashughuliki.
Okay, na ukisema mtoto ana ugonjwa, ni nini huwa inamsumbua? Yaani huwa inamuuma pale akiwa nyumbani? Nini huwa anafanya namna gani? Kwa sababu nasikia unasema ati unafikiri ni demons, yani mashetani. Kwani huwa
Anaangalianga, analia usiku, analia, mimi silali usiku mpaka saa 12.
huwa analia usiku, anapata maumivu fulani.
Lakini hii kitu ikimwanza, anaangalia side moja, anaangalia side moja na anaanza kama kitu anataka kucheka hivi, na anashtuka, anashtuka kabisa, anashtuka, anashtuka mpaka machozi inatoka kwa meno, ni macho inateremka hivi. Alafu anaanza kulia, akianza kulia hivyo ni kulia mpaka asubuhi.
Na umesema umpeleka hospitali zote hadi Mathare, wanasema hakuna shida.
Baadaye walimpima mpaka akili wakapata hakuna, mtoto ako normal. Nikarudisha hiyo barua Mbagathi penye waliniambia nimpeleke Mathare. Wakaniambia mtoto hakuna ugonjwa, nirudishe hizo dawa zenye walinipea. Zenye walinipea nikimpea kama ninangoja hiyo daktari akuje kumpima. Nikarudisha tena siku ingine nikasema tu hata kama hao madaktari watanifukuza tena wache nirudi. Nikampeleka Mbagathi tena. Hiyo nilipelekwa na ambulance, nikapelekwa mpaka Mathare, nini Mbagathi. Watu wa Mbagathi wakaniambia niende Kenyatta. Kenyatta wakaniambia kuna ugonjwa.
Okay. Kwa hivyo sasa unataka kurudiana na huyo mzee ama unataka huyo mzee asaidie mtoto ama unataka namna gani mwanadada? Nikijaribu kuelewa.
Hello?
Nakuuliza, unataka huyu jamaa kuchukue muendelee kuishi kama bibi na bwana ama unataka asaidie mtoto?
Mimi na sikusikii mzuri.
Au nipate vizuri? Halo, unanipata sasa?
Yes, nakupata.
Nakuuliza, wewe unataka kurudiana na huyu bwana Simiyu ama unataka asaidie mtoto?
Mimi nataka maneno ya huyu mtoto imalize. Alisema ameoana. Sasa kama hajaoana tuone vile tunasaidia mtoto.
Oh, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka tu vile bwana Simiyu asaidie mtoto.
Sasa sio hivyo. Nataka kama aniambie, juu mimi tumeanza na yeye mbali sana. Nilimpata kwa nyumba yenye hata tulianza chini kabisa kwa simu. Sasa nataka aniambie.
Kwa hivyo unataka mrudiane.
Kama if possible.
Unampenda? Unajua kwa nini nasema hivyo Bi Maureen, eh?
Unajua hii ni patanisho, na kawaida patanisho tunaleta wawili ambao wamekosana, wasikizane, waelewane, warudiane. Hiyo ndio lengo la patanisho. Kwa hivyo huenda wewe unataka tu vile huyu bwana Simiyu asaidie mtoto, which is not bad, lakini sio patanisho. Sio vibaya, tutakusaidia tu, tutaendelea kukusaidia, lakini hii kumbuka ni patanisho. Tunaleta waliokosana pamoja, wasikizane, waelewane, warudiane. Unanipata? Kwa hivyo nitapigia bwana Simiyu simu muweze kuongea na muone kama mtaweza kurudiana. Ni sawa? Okay, shikilia hapo kidogo usikate simu eh? Haya. Unajua huwa tunakanganya patanisho na mambo mengine. Huyu mwanadada inakaa nataka huyu jamaa ashughulikie huyu mtoto. Na Ghost, itabidi siku moja tuunde kitengo kingine cha labda watu kutaka labda waume wao ama wake wao waweze kufanya jambo fulani.
Yeah.
Sasa sijui hiyo tutaita nini?
Hata nashangaa.
Kwa sababu patanisho ni ya wale ambao wamekosana, waombe msamaha na warudiane.
Naomba msamaha, warudiane.
But anyway, wacha tuweze tuone vile tutamsaidia. Kwa hiyo jaribu usije tuite patanisho ama kuleta pamoja huyu mwanadada Bi Maureen na bwana Simiyu hapa, ambapo ametueleza walikosana. Hata kukosana, mwanadada alienda nyumbani kupiga kura lakini baadaye akapokea ujumbe kutoka kwa dadake huyo jamaa, huyo mume wake, akimwambia huyu jamaa wako tayari ameoa, kwa hivyo usirudi. Na baadaye pia akaulizia ulizia huyu jamaa akaconfirm. Lakini sasa anataka kupatana na huyu jamaa. Anasema wana mtoto ambaye ana ugonjwa fulani ambaye ijitambulishi vizuri, haijulikani vizuri kwa sababu ametembelea hospitali kadhaa, lakini anaambiwa kwamba hakuna shida. Lakini mtoto vile ametueleza pale anaonyesha some symptoms ambaye inamaanisha kwamba huenda labda ni mgonjwa, msikilizaji. Na anasema ametumia pesa zake zote, kwa hivyo hana lingine la kufanya. Kwa hivyo angependa labda waweze kupatana na huyu jamaa naone vile wanaweza shughulikia yule mtoto, ama ikiwa ni kurudiana pia aweze kurudiana pale, msikilizaji. Kwa hivyo ningependa nimpigie bwana Simiyu tusikie anasemaje.
The number you're calling has been switched off. Please try again after some time.
Okay. Hii inamaanisha
Samahani, nambari unayopiga imezimwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa hivyo inamaanisha bwana Simiyu amezima simu eh?
The number you have dialed is currently unavailable.
Amezima simu eh?
Ni wazi.
Ni wazi hiyo. Hiyo hata hakuna haja ya kusumbuana nalo. Mwanadada Bi Maureen, mume wako bwana Simiyu amezima simu. Amezima simu.
Na hajaongea.
Amezima, tumejaribu kupiga na inatuambia hiyo simu imezimwa. Kwa hivyo inamaanisha hatuwezi ongea na yeye.
Sasa sijui nitafanyaje na mtoto mgonjwa. Hapo ndio inanipea stress kabisa.
Na huyo dadake umejaribu kuongea naye kwa sababu dadake si unasema alikutumia SMS. Dada, naomba unatembea? Naomba usimame kidogo tuongee kwanza eh? Kwa sababu ukitembea ndio hautupati vizuri kwa sababu ya upepo eh? Huyu dadake ambaye alikutumia SMS, umejaribu kuongea naye ukimwambia hali ya mtoto?
Wanajua wote mpaka mama yake.
Wanasemaje hao?
Mama yake aliniambia nihangaike na mtoto, akikufa nimrudisha azike.
Mamake alimwambia ati uhangaike na mtoto akikufa umlete azike.
Na mtoto yeye ndiye alinyoa mtoto, yeye ndiye alifanya chochote. Sasa sijui alimfanyia mtoto nini.
Kwa hivyo nashuku ni kama hao ndio labda walifanyia huyu mtoto kitu.
Ninashuku ni hao juu hata penye ninaenda sasa hivi waliniambia mtoto walimfanyia kitu na mafi ya mtoto na nywele.
Ai?
Penye nilimpeleka mahala ingine huku.
Hapo ni wapi?
Huku Ushago.
Kwa mganga? Ulipeleka mtoto mpaka kwa mganga Maureen?
Nimezunguka everywhere. Pesa zangu zimeenda, hata sasa sijui nifanye. Nimejaribu hata nimefikiria maneno mengi sana.
Kwa nini upeleke mtoto kwa mganga jamani? Nani alikushauri hivyo?
Nilimpeleka kwa mwenye anaomba, si kwa mganga. Wenye wanaomba.
Wenye wanaomba. Na hao ndio wakakwambia eti alifanyiwa kitu na watu wa kwao, watu wa huyu mtoto.
Ati walimfanyia kitu. Sasa wanaongea arrogantly. Nikipigia huyu ananiongelesha vibaya, nikipigia huyu ananiongelesha vibaya. Sasa nimebaki tu mtu mmoja na mtoto, ndio ninamshughulikia na watu wa kwetu.
Okay. Haya, itabidi labda nipatie wanajambo wa kupatia ushauri, kwa sababu ikiwa bwana Simuyu amezima simu yake hatutaweza kumpata.
Sawa, ndio nawauliza nirudishe mtoto pia kurudisha ni ngumu. Ako 3 years old. Haezi kula peke yake, haezi tembea, hajui kuongea. Anakula nguo, ukimpea chai anatapika kwa manguo, mtoto anasumbua. Sasa nilikuwa watu wengine wananiambia nimrudishe kwao. Watu wengine wanasema ati shughulikia tu mtoto wako, Mungu atakujalia. Sasa hapo pia ninaona nikipeleka huyu mtoto nikimrudisha atateseka. Saa ingine sasa sijui nifanye aje.
Okay, wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Sawa.
Okay.